Wape tabasamu ndo neno pekee ambalo linaweza likazungumzika ama kutamkwa zaidi siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024. Tupo ndani ya viwanja vya Jamhuri. Kama unavyoona tayari Kibwana Shomari pamoja na Dickson Jobu wamekuja kuleta tabasamu katika jiji hili. Tunasema yani jiji kasoro bahari. Mimi naitwa Salvatore Kalinga na hii ni King Soloko TV. Tupo na moja ya mashabiki na wapenzi wa kandanda ambao wao wameamua kuungana na Dickson Jobu pamoja na Kibwana Shomari kwa ajili ya kutoa tabasamu kwa wahitaji. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema.
Naona umeshafika sehemu hii ya uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya kufanya mambo yako. Niambie kwanza kitu gani hasa ambacho kimekuvuta mpaka usogee eneo hili?
Kitu kizuri ni kwamba Wape Tabasamu ni moja ya tamasha ambalo nimelipenda kuja kulihudhuria kutokana na ubora wa hili tamasha. Nimeanza kulihudhuria toka msimu wa kwanza linaanzishwa, nilikuwa nikiliangalia tu kwenye televisheni, ila sasa hivi nimeamua niweze kujoin kuja kushuhudia kabisa ili tamasha likoje.
Wachezaji wanaotoka katika ardhi yenu wameamua kuungana na kutengeneza kitu kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Hapa wameamua leo kutoa tabasamu kwa wale wahitaji, kwa yatima, kwa wajane, lakini pia na baadhi ya wazee ambao wapo katika jiji lenu. Unahisi hii hatua ambao wao wameamua kuungana kwa pamoja wafanye ni jambo limefanyika kwa muda ama wamechelewa?
Hapana, tuseme tu kama tumechelewa, ila ni jambo ambalo lingekuwepo toka muda mrefu, lina motisha moja kubwa sana. Mpira unaleta morali kwa watu wote. Watu wote wanapenda sana mpira. Tamasha hili limekuwa linaleta chachu sana kwa hiki walichokifanya cha kuwasaidia mama na watoto wazidi kuwa hai. Sasa hivi kuna changamoto sana ya vifo vya watoto, ila wenyewe wameamua kuleta hili tamasha kuzidi kulipa morali, kuwaita watu ambao wanatoka mikoa mbalimbali kuja kushuhudia, cha kwanza kushuhudia mpira, cha pili kuliendeleza tamasha liwe kubwa zaidi, kwa sababu kwa mwaka wa kwanza kati linaanza lilikuwa kama ni tamasha dogo sana, ila sasa hivi linavyozidi kuendelea limekuwa tamasha moja kubwa ambalo kila mtu anapenda sana kuhudhuria. Mimi mwenyewe nimetoka Mafinga.
Umetoka Mafinga, Mafinga wapi?
Nimetoka Mafinga. Mafinga Iringa.
Mafinga Iringa. Kwa hiyo wewe umepanda gari nauli shilingi ngapi mpaka hapa?
Nauli mpaka hapa ni 30,000.
30,000.
Nimekuja kushuhudia tamasha la Wape Tabasamu 2024, tamasha season 3, ni tamasha la tatu.
Ase, hongera sana. Kutoka Mafinga mpaka hapa umetoa hela yako kuja kutoa tabasamu.
Ndio.
Na kitu gani hasa kilichokuvuta kwamba ase, licha ya umbali kutoka Mafinga Iringa mpaka Morogoro uje hapa?
Moja ni kushuhudia mchezo mzuri wa mpira wa miguu, cha pili ni kuongeza hamasa. Unajua kila siku tunavyozidi kwenda, ina maana ili tamasha tunaomba na siku nyingine lisiwe linafanyika sehemu moja, hata kama likiwa linaenda mikoa mingine, licha ya kwamba wanarudisha fadhila nyumbani, ila inatakiwa liwe linaenda kila mikoa, ili watu tuzidi kuwa na morali, tuzidi kuboresha na vituo vya afya vingine, kuwasaidia kina mama na upande mwingine Iringa, Makambako, Mbeya. Ni moja ya nanilia ambayo itatuletea sana hamasa vijana.
Iringa mna mchezaji wenu Clement Mzize, bila shaka bodaboda maarufu sana pale mashine tatu Iringa. Hajaonekana akifanya kitu kama hicho yeye kwa upande wake kule. Unahisi naye ni muda wake sahihi wa kuanza kitu kama hicho?
Inawezekana hajapata nanilia iliyo bora, ila akianzisha itakuwa ni nayo italeta mvuto kama ambavyo leo Wape Tabasamu ilianza kwa unyonge, ila sasa hivi imeshakuwa kubwa na ambayo inatuita watu tunafika. Ila ilianza kinyonge sana, ila ukizungumzia leo Wape Tabasamu hakuna mtu ambaye anaikataa Wape Tabasamu ni nini, ni tamasha gani ambalo kila mtu anaweza kulizungumzia. Anazungumzia kwa ukubwa wake. Ni tamasha ambalo lina ubora mkubwa, ambalo yani kufika mpaka hapa watu tumefika kama hivi, kutoka Mafinga kufika hapa sio kitu kidogo sana. Ili tamasha ni kubwa sana.
Turudi sasa mkoani kwako. Mmekuwa na Lipuli mmeipoteza, Ruvu Shooting imekuja kule imepoteza. Maendeleo ya mpira nyumbani kwenu Iringa, unahisi kitu gani hasa kinakuwa kinazimaliza sana timu za Iringa?
Iringa naona kwenye issue tu ya uwekezaji mpira kule bado haujawa juu sana. Yaani ukiangalia kama Ruvu Shooting mpaka sasa tumeipoteza hata championship, unaangalia unakuta kabisa mpira wetu kule usimamizi wake kama ni mdogo kuzidi mikoa ya wenzetu. Wenzetu kama huku unaangalia inavyoshuka Mtibwa, watu wanalia na kulia. Sio kitu kidogo.
Mnawaangusha watu wa mpira. Tunaye Julio Kiwero ametokea Iringa, lakini pia tunaye Chume naye anatokea Iringa pale, Mafinga kabisa yupo pale, lakini hatuishii hapo. Pia Mwakalebela mtu wa mpira bora kabisa naye ametokea kule. Hauoni kwamba mnawaangusha watu ambao ni maarufu na wanajulikana ni watu wa mpira, na nyinyi mkoa wenu hakuna timu ambayo inakuwa inashika bendera walao?
Kwa ninavyoona kweli upande wetu wa Iringa wametokea watu wakubwa sana wa mpira wa miguu, ila ukiangalia bado hawajatia nguvu kwa upande wetu wa Iringa. Wakitia nguvu upande wetu wa Iringa, tamasha kama ilingekuja kufanyika na tamasha moja kubwa, hata wangeanzisha Mwakalebela akawepo pembeni labda Julio, wakaanzisha nao tamasha lao linakuwa kubwa kuzidi. Utakuta hata kesho tu tunakuja kuwazidi Wape Tabasamu, Wape Tabasamu.
Julio namzungumzia yupo na Samakiba huko.
Ndo anatakiwa tu support, licha kwamba alileta Samakiba Iringa, ila bado inatakiwa tuwepo na sisi na tamasha letu la Iringa ambalo litakuwa lina mvuto kama hili, kwa sababu mpira wa miguu unaleta hamasa. Ukiwa unawakusanya kama hivi wenzetu leo tunapokuja kushuhudia kina Prince Dube, kina Aziz Ki, kina Clatous Chota Chama, sio kitu kidogo. Yaani unavyokuwa unawaleta, unahamasisha, ndio watu wanavyozidi kuja, kwa sababu huwezi kumwambia mtu wa Iringa leo Chama anakuja ashindwe kutoka Mufindi aingie Iringa, hata kama limefanyika Iringa mjini, tuseme limefanyika Makambako au hakuna mtu ambaye akatoka huko akashindwa kuja kuhudhuria katika hilo tamasha.
Tumalizane, Kibwana ameamua kufanya hili. Una neno gani la kumwambia Kibwana, lakini pamoja na Job ambao pia naamini ni wachezaji wa timu yako kwa sababu nakuona umevaa kidani cha Yanga?
Ni kweli ni wachezaji wa timu yangu, ila kwa upande wa leo niwe mkweli bwana, nipo Team Dickson Jobu the Shark.
Kwa ndugu yangu unamtupa Kibwana Shomari.
Hapana, tumeangalia hadi tajiri yupo upande wa huku, ila sisi tumeungana na team Dickson Jobu the Shark. Nipo bwana team Jobu leo.
Haya, maneno machache kwake Job.
Maneno machache kwake Jobu, ila tamasha litakuwa zuri na tutazidi kuja kila mwaka, kwa sababu kwa huu ubora unaoendelea watu wetu inatakiwa Iringa tupambane sana kulileta na sisi tamasha. Tamasha ni zuri afu ni tamasha kubwa sana.
Bwana, kila la heri sana.
Asante sana.
Bwana, kama ulivyomsikia amekwambia amesafiri umbali mrefu kutoka Mafinga Iringa, amekuja Morogoro kwa ajili ya Wape Tabasamu. Mimi naitwa Salvatore Kalinga na hii ni King Soloko TV. Nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuendelee kuweza kuongeza na kupanua familia yetu.